Kipengele kingine nizungumzie wapiga vyombo. Wapiga vyombo mpo? Muziki ni muhimu sana katika ibada ya kusifu na kuabudu. Wapiga vyombo wawe na sifa zifuatazo. Kwa sababu muziki ni wa muhimu sana katika ibada ya kusifu na kuabudu. Hivyo wapiga vyombo wahakikishe wana sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, wawe na tabia ya kumtafuta Mungu. Wapiga vyombo wawe na tabia ya kumtafuta Mungu. Wapiga vyombo wengi hawana tabia ya kupenda maombi. Kama ni kipindi cha maombi ama hata ni wakati wa ibada, nimefanya utafiti, asilimia kubwa ya watu wanaokaa nje ni wapiga vyombo. Akishamaliza kupiga kinanda chake, gitaa lake, anaona yanayoendelea hayana umuhimu kwake, anaenda kubarizi nje. Akisikia huko tusimame, anakimbia fasta, amekaa kwenye kibodi chake. Hana muda na ibada, hana muda wa kumtafuta Mungu. Wabarikiwa wapiga vyombo wachache ambao wamelitambua hili na wameligundua, wana muda wa kumtafuta Mungu katika maisha yao. Na ili ujue mpiga vyombo ana muda wa kumtafuta Mungu, angalia hata upigaji wake. Hapigi kwa kuiga mtu mwingine jinsi anavyopiga vyombo, bali Roho Mtakatifu anamfundisha jinsi ya kupiga vyombo kupitia maombi. Hivyo lazima awe na tabia ya kutafuta uso wa Mungu siku zote. Namba 2, piga vyombo, tafuta utaalamu wako wa kupiga vyombo, acha kuiga wengine. Tafuta utaalamu wako binafsi wa kupiga vyombo, acha kuiga wengine. Mwambie Roho Mtakatifu akufundishe namna ya kupiga gitaa, jinsi ya kupiga drums kiuhalisia kama wewe mwenyewe, na wala si kuiga watu wengine. Sikatai kwamba usifundishwe jinsi ya kupiga vyombo, hapana, bali epuka kuiga. Hili hata kwa uimbaji lipo. Unakuta mtu anasimama kusifu, anaiga sauti ya mwimbaji mkubwa mkubwa. Imba kwa sauti yako ya uhalisia. Mungu atusaidie sana. Sema fulani ni superstar, mimi nitaimba sauti yake. Unakuta anajikamua mpaka anakosa stamina ya kusimama kwa kuiga sauti ya mtu. Hapana. Roho Mungu amekuumba jinsi ulivyo, usige wengine. Vile vile katika upigaji wa vyombo, piga kwa ustadi wako binafsi. Mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe binafsi namna ya kupiga vyombo. Haleluya. Hata katika kuhubiri au kufundisha, shamwambia Mungu, sitaki kuiga mtu mwingine jinsi ya kuhubiri au kufundisha. Nahitaji unifundishe namna nilivyo hivyo hivyo. Haleluya. Jambo la tatu, wapiga vyombo, sifu na kuabudu huku unapiga vyombo, na ikiwezekana nawe ububujike mbele za Mungu. Sifu na kuabudu huku unapiga vyombo, na ikiwezekana ububujike mbele za Mungu. Bwana Zabloni, unaweza kusifu huku unapiga gitaa? Au haiwezekani? Inawezekana. Au kupiga kinanda. Kuna mahali fulani nilikwenda, roho aliteremka vibaya mno wakati wa ibada ya kusifu na kuabudu. Yaani mpaka mpiga drums, ile miti ya kupiga drums imeruka kule, hana mpango tena. Roho amemtembelea. Mpiga keyboard ameachana na keyboard kule. Roho ameshuka, wanabubujika. Kwa nini? Kwa sababu mpiga vyombo amejenga tabia ya kusifu na kuabudu wakati anapiga vyombo, na yeye pia anamwimbia Bwana. Huku anapiga vyombo, anamwimbia Mungu, anamsifu Mungu, huku anapiga kinanda. Matokeo yake na yeye anabubujika. Roho anapotembelea wengine, na yeye ananena, na yeye ananena. Huyu ni mpiga vyombo aliyejitambua. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wapiga vyombo wachache sana ambao na wao wanapiga vyombo huku wanamwimbia Mungu, au na wao wanabubujika, au na wao Roho Mtakatifu anawatembelea wakati wa ibada ya kusifu na kuabudu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Jambo la nne, wapiga vyombo wawe wamejazwa na Roho Mtakatifu. Wapiga vyombo, hakikisheni mmejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, yeye ndio atakuwezesha kupiga vyombo kwa viwango vikubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Samani tumishi, naomba kisha umejaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakufundisha namna mbalimbali ya kupiga vyombo. Ujuzi unatoka kwa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Daudi wakati anazungumzia habari za kupiga vyombo, manake hata kanisa la kwanza nao walimsifu Mungu kwa vyombo, walikuwa wakipiga matoazi yale yao, na pia walikuwa wakimwimbia Mungu katika roho na kweli, ni kwa sababu Roho alikuwa amewafunika hao watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la tano, wapiga vyombo waepuke kujikweza. Waepuke kujikweza. Piga vyombo waepuke kujikweza. Kwa kujikweza kuna kitu nataka nizungumzie. Kama mtu ndani ya kanisa anajijua yeye ndio mpiga vyombo, hakuna mtu mwingine, kama hana Roho Mtakatifu atakuwa ni mtu mwenye kujikweza. Mnakuta mko katika mazoezi labda siku ya Jumamosi kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya Jumapili, mnampigia simu mpige drums, anawaambia Bwana nakuja, wakati yuko kwenye mizunguko yake, ninakuja, anasema siendi, niwakomeshe tuone itakuwaje. Au mtu akijiona yeye ndio mpiga kinanda peke yake ndani ya kanisa, anajikweza, hata muda wa mazoezi haji kwa wakati. Wakati mwingine hata hatoi taarifa kwamba atakuja au haji, kwa sababu anajiona yeye ndio wa thamani, ndio kila kitu ndani ya kanisa, kwa sababu eti ni mpiga vyombo. Hivyo ili Mungu akuinue, hakikisha kwamba una tabia ya kujinyenyekeza na kujishusha mbele za Bwana siku zote. Haleluya. Tunamuona Shetani. Biblia inasema kwamba alikuwa kiongozi mzuri wa kusifu na kuabudu kule juu mbinguni, lakini alipojikweza, ukisoma Obadia sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka ya 4, tunaona jinsi gani Mungu alimshusha shetani mpaka kuzimu kwa sababu ya kujikweza kwake. Na kwambia mpiga vyombo ukijikweza, usipokuwa na tabia kujinyenyekeza, usipokuwa na tabia kujishusha mbele za Mungu, Mungu atakushusha, hata kuinua katika viwango ambavyo amevikusudia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la sita katika kipengele hiki, waepuke dharau inayoambatana na ujuzi wao katika kupiga vyombo. Wapiga vyombo, epukeni dharau inayoambatana na ujuzi mlionao katika kupiga vyombo. Wengi wanakuwa na dharau, na wengine unakuta wanajiajiri na wanajibu watu kwa dharau. Sisemei walioko ndani ya kanisa ya Tanzania Assemblies of God, hao kwetu nadhani hawapo Na Tabora Kaskazini hatuna wapiga vyombo wenye dharau, wa kwetu wana hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nazungumzia kwa ujumla, waepuke dharau inayoambatana na ujuzi ulio ndani yao. Wanawaona wengine kama si kitu, wao ni wa thamani kuliko wengine. Na kuambia mbele za Mungu wote sisi ni sawa, wote tunapeleka sifa kwa Bwana, wote tunapeleka utukufu kwa Mungu. Lazima tujione wote ni sawa, tunanyenyekea kwa Mungu aliyetuumba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kipengele kingine kinachofuata, maandalizi ya mwimbaji wa sifa na kuabudu. Katika kumsifu Mungu, kiongozi ni mtu wa muhimu. Hivyo maandalizi ni ya muhimu pia. Maandalizi ya ibada ya kusifu na kuabudu. Katika kumsifu Mungu, kiongozi ni mtu wa muhimu sana. Hivyo maandalizi ni ya muhimu pia. Kabla ya kwenda kumsifu Mungu katika roho na kweli, ongozwa na Roho Mtakatifu katika maandalizi yako. Kuna maandalizi ya mtu binafsi na maandalizi ya kikundi kwa pamoja. Hakikisha kwenye maandalizi yako binafsi, kiongozi wa kusifu na kuabudu, ongozwa na Roho Mtakatifu. Na pia mnapokuwa katika maandalizi ya kikundi kwa pamoja cha kusifu na kuabudu, hakikisheni katika hayo maandalizi mnaongozwa na Roho Mtakatifu. Leo hii kuna mafarakano katika vikundi vya kusifu na kuabudu kwa sababu hawajamruhusu Roho Mtakatifu awaongoze na awe kiongozi na mwalimu wao katika ibada ya kusifu na kuabudu. Hivyo yafuatayo ni mambo ya kufanya kiongozi wa ibada ya kusifu na kuabudu. Yafuatayo ni mambo ya kufanya kiongozi wa ibada ya kusifu na kuabudu. Jambo la kwanza, mambo ya kufanya kiongozi wa ibada ya kusifu na kuabudu. Jambo la kwanza, andaa moyo wako na roho yako katika kumsifu Mungu. Andaa moyo wako na roho yako katika kumsifu Mungu.
Kabla hujakwenda kusimama madhabahuni pa Bwana, tokea uko nyumbani mwako, hakikisha umeushirikisha moyo wako kwamba unakwenda kumsifu Mungu. Umeshirikisha roho yako kwamba unakwenda kumsifu Mungu. Hivyo jiandae moyo wako na roho yako katika kumsifu Mungu, na ndipo utamsifu katika roho na kweli. Jambo la pili, andaa nyimbo zako mapema. Andaa nyimbo zako mapema, kisha zifanyie mazoezi ili kuepuka kuzitafuta hewani. Hata kama mko katika mazoezi, hakikisheni mmeziandaa nyimbo ambazo mnakwenda kuziimba katika ibada ya kusifu na kuabudu mapema na kuzifanyia mazoezi. Kwa nini mzifanyie mazoezi? Ili kuepuka kuzitafuta hewani wakati ya ibada ya kusifu na kuabudu. Na pia mtakapozifanyia mazoezi mapema hizi nyimbo ambazo mmeziandaa, na mnapofanya mazoezi, hakikisheni na wapiga vyombo wapo wakati wa muda wa mazoezi. Maana kuna muda wa kufanya mazoezi pasipo vyombo na kuna muda wa kufanya mazoezi na vyombo, ili mtakapokwenda kumwimbia Mungu wakati wa ibada, mwimbaji anajua kwamba mpiga vyombo akipiga hivi, hapo ninatakiwa niingie, akipiga hivi ninatakiwa nipumzike, niache muziki utembee wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo lazima mfanye mazoezi mapema. Zile nyimbo ambazo mnakwenda kuziimba ama kuzihudumu nazo, hakikisheni mnazifanyia mazoezi ili kuepuka kuzitafuta hewani. Washirika huku wanafahamu vizuri sana, wanajua leo wanasifa hawajajiandaa, hawakufanya mazoezi jana hawa. Unaona, kwanza hajulikani anaimbisha nani, shangaa maiki inatembea tu, yani kila mtu anaishika. So hawana maandalizi. Mpiga vyombo kule anakaa anasubiria sasa aanze, huku mwimbaji yeye anatulia zake, anajifanya anacheza. Sio kwamba eti ana seti seti, hakuwepo kwa mazoezi jana, anasubiria kule ni wimbo gani unaimbwa. Wajanja sana wa jamaa, lazima wawepo kwenye maandalizi ya ibada, wajue ni wimbo gani utaanzwa. Kama ni nyimbo mbili zitaimba, anajua ukitoka huu unaenda huu, pale pale akipewa ishara hivi anatulia, anachenjikia, anaenda kwengine. Anajua ni wimbo gani wa kuabudu utakwenda kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo lingine, wachukue watu katika mtiririko utakaowapelekea katika hali ya bubujiko. Wakati wa ibada ya kusifu na kuabudu, hakikisha unawachukua watu katika mtiririko mzuri ambao utawapelekea katika bubujiko. Kiongozi wa ibada ya kusifu na kuabudu, wapeleke watu katika mtiririko mzuri. Kama ni nyimbo zimepangiliwa vizuri kiasi ya kwamba zikiimbwa zinawapeleka watu katika bubujiko, na lile bubujiko linaposhuka, Roho anashuka anawahudumia watu wake kwa viwango visivyo vya kawaida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna nyimbo zinaimbwa zinapangwa vizuri mpaka unajisikia raha. Haleluya. Yaani unaipiga pambio hii, ikitoka hii inafanana na ile ile. Sio unaanza na pambio imechangamka, halafu inajokuja kuingizwa inasinzisha watu. Kwa lazima uwe na mtiririko mzuri. Kama umetaka kuimba nyimbo za utaratibu, basi anza nazo, halafu baadaye nenda kwenye zile za kuchangamka. Mtiririko mzuri ambao utapelekea watu kwenye bubujiko. Haleluya. Unakuta siku hiyo kumeandaliwa, mmoja ataimba wimbo huu kisha atampa mwingine maiki. Sasa unakuta anayeanza anaanza kwa mtiririko ni wenye nguvu, anasifu kwa nguvu na kwa kuchangamka. Sasa yule anayefuata kuingiza pambio ama wimbo unaofuata sasa anakuja amelegea. Watu wanaanza sasa kuangaliana hivi, kulikoni? Lazima mtiririko uwe mzuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la nne, usiwe kituko, heshimu madhabahu. Usiwe kituko, heshimu madhabahu. Ninaposema usiwe kituko, heshimu madhabahu, ninamaanisha nini? Uwe umejiandaa vizuri. Mavazi yako yasiwe kituko. Bwana Yesu asifiwe. Usivae nguo ambazo zinabana kupitiliza, huo ni ukituko. Mwimbaji anakuja madhabahuni na nywele zimemtimka, hazijui hata kitana, utafikiri mvuta bangi. Kasimama mbele ya madhabahu anamwimbia Bwana.
Kama kituko, hapo nategemea Roho ashuke aseme na watu wa Mungu. Hapana. Mwimbaji usiwe kituko, heshimu madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya. Mimi sivagi viatu lakini leo umeona nimekipiga. Mguu wangu bado kidogo, lakini najua lisali moja nikivaa kiatu sitakufa. Lazima niheshimu madhabahu, lakini itakuwa nije hapo na sendo zangu vizuri tu nitembee. Nani atanifukuza? Hakuna. Hivyo epuka kujiweka katika mtiririko, kujiweka katika hali ya kutokuonekana na muonekano mzuri. Hakikisha unajiandaa vizuri, mwili uwe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 6, hicho kipengele nimekiacha makusudi maana kuna point chini nitakwenda kukaa kwa kina zaidi. Namba 5, samahani, namba 5 katika kipengele hiki, jiandae vizuri. Usipojiandaa vizuri unaweza kusababisha ajali ya ibada. Mwimbaji wa sifa na kuabudu, jiandae vizuri. Kwa nini ujiandae vizuri? Kwa sababu usipojiandaa vizuri unaweza ukasababisha ajali ya ibada. Wangapi wamewahi kusikia ajali ya ibada? Halo, wangapi wamewahi kusikia ajali ya ibada? Asante rafiki. Kiongozi wa sifa, wewe ni dereva. Hili basi la ibada umelibeba wewe, ndio dereva. Umekaa pale kwenye steering unaongoza. Hivyo usipojiandaa vizuri unaweza ukasababisha ajali ya ibada. Basi ambalo limebeba watu wa Mungu kuwapeleka kwenye kugusa moyo wa Mungu likapata pancha na likaanguka, na watu wasikutane na Mungu wao kwa sababu ya kutokufanya maandalizi yako vizuri. Baadhi ya mifano ya ajali ya ibada ya kusifu na kuabudu ni hii ifuatayo. Baadhi ya mifano ya ajali katika ibada ya kusifu na kuabudu ni kama ifuatavyo. Ajali ya kwanza, kusahau nyimbo ghafla. Halijawahi kukutokea mwimbaji? Umekamata maiki kwenye kusifu na kuabudu, umeanza kuimba wimbo wa kwanza unaokumbuka, baada ya hapo unasahau ghafla pambio ya pili inayofuata au chorus ya huo wimbo. Ukishaona mtu anawashughulisha sana, punga punga, kumbe anafikiria hivi mpambio gani vile. Ghafla amesahau, ghafla wimbo ambao anakwenda kuimba. Piga makofi kwa Bwana, shughulisha watu mpaka kama umekunywa chai wanaondoka wana njaa. Sio dhambi, hapana. Iwe Roho ameshuka amekuongoza. Sio kwa sababu umesahau wimbo ghafla ndio utushughulishe. Haya, luka luka. Kumbe mtu ana download hapo wimbo gani vile ninakwenda kumwimbia Bwana. Hiyo ni ajali katika ibada, kwa sababu ya kutokuwa na maandalizi mazuri ya ibada ya kumsifu na kumtukuza Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Ajali nyingine, kutoka nje ya biti au key. Kutoka nje ya biti nayo ni ajali kwenye ibada. Wapiga vyombo wanapata tabu sana hapa. Hapa lazima niwatetee kwa kweli. Waimbaji wengi wanatoka nje ya key, nje ya biti, na wengine wanaimba flati. Mimi nina sauti ya 17 lakini najua jinsi ya kuimba. Kiongozi wa sifa na kuabudu akitoka nje ya key ninafahamu. Akiimba flat nafahamu, ingawa ukinipa niimbe siimbi. Hivyo hakikisha unakwenda na key, unakwenda vizuri na key, usitoke nje ya biti. Unapoimba imba, nenda na biti vizuri. Usiimbe flat. Ukitoka nje ya biti unasababisha ajali kwenye ibada. Hata wale unaowaongoza jinsi ya kuitikia itawapa shida. Utawatoa na wewe nje ya key vile vile. Hivi hakikisha una muda wa kutosha. Kama unajua una tatizo hili la kutoka nje ya biti, tafuta muda wako wa ziada, kaa na wapiga vyombo, mwambie nahitaji mnielekeze ili niweze kwenda na biti. Ninaposimama ni msifu Mungu na Mungu atembee na watu wafurahie, ibada isiwe na ajali. Mungu asifiwe sana. Ajali nyingine, kuimba ghafla nyimbo zisizofahamika. Kuimba ghafla nyimbo zisizofahamika. Unakuta kiongozi wa kusifu na kuabudu wengine ni watata balaa. Kisa amepewa miliki maiki hiyo Jumapili, haimbi hata wimbo ambao umefanyiwa mazoezi. Anachomeka ghafla nyimbo ambayo hata haifahamiki.
Watu wanashindwa hata kuitikia huo wimbo, matokeo yake ni ajali kwenye ibada. Hivyo nyimbo zote ambazo zinaimbwa hakikisha zinafahamika na mmezifanyia mazoezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Simaanishi kwamba mtu mmoja akasema lazima tuimbe nyimbo inafahamika na washirika wote. La hasha. Nakwambia praise team, kama wimbo unafahamika kwa wote na maiki za kutosha, ukiimbwa na wao wakiitikia kwa viwango, hawa huku watafuatisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wimbo umeusikia kwa mara ya kwanza, Mtakatifu aliye mwalimu mkuu yupo kwenye ibada, atawafundisha huo wimbo na jinsi ya kuimba, na Roho atashuka na ibada itaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha maandalizi ni mazuri ili kuacha kuleta ibada, kuleta ajali wakati wa ibada. Ajali nyingine, kufunguka kwa zipu. Pande zote mbili, kwa wanawake na kwa wanaume. Ndio maana nikasema kile epuka heshima madhabahu usiwe kituko. Kasema nitakuja zungumzia zaidi hapa, ni mahali hapa. Umevaa nguo imekubana, si wanaume kuna zile nguo si vijana tunaita nini, ni modo zile, si ndio? Sio dhambi ya mkini, imekubana kweli. Halafu ile luka luka, washangaa huku imeachia zipu. Au nalo umevaa sketi na zipu huko na kifungo vinaachia kule. Unaleta ajali kwenye ibada. Unashangaa mbona watu wanakuangalia, kumbe mzee suruali imechanika na zipu imechomoka. Na hapa kwenye zipu yamkini sio kuchanika tu. Kiongozi wa ibada ya kusifu na kuabudu, jikague vizuri kabla ya kuja kusimama madhabahuni. Kuna mahali nimekwenda mwimbaji mmoja, tuko kwenye ibada wakati shule ya wanafunzi na maandiko inaendelea, akatoka akaenda chooni kujisaidia. Alivyoenda akasikia huko praise team wanaitwa madhabahuni, akatoka ghafla akaenda akanyoka moja kwa moja madhabahuni, kasahau kufunga zipu kule chooni kule kule. Anakuja kumbe yeye ndo anatakiwa aanzishe wimbo wa kuabudu, kakamata maiki. Hebu kamata maiki, anashangaa watu wanacheka, sema na muda sijaongoza ibada, watu wamefurahi leo kuona nimekamata maiki. Kumbe watu wameona jamaa zipu haijafungwa, duka liko wazi, wateja wanataka anaingia yeyote tu. Hiyo ni ajali, unawatoa watu kwenye uwepo wa Mungu kwa kutokuwa makini kwako. Hakikisha unajikagua zipu iko sawa sawa. Wakina mama, epuka zile zipu za 500 500 kwenye magauni yenu. Nunua zipu ya kiwango ile ambayo haikatiki. Umesimama unamwimbia Bwana, mambo yako barabara kabisa. Jikague, jitathmini vizuri. Mungu atusaidie sana. Ajali nyingine, kuvaa nguo zinazobana au nguo fupi. Nguo zinazobana au nguo fupi. Sasa unakuta kuna kanisa wana tabia kwamba praise team wanakaa madhabahuni kule. Kuta kanisa hiyo nilikwenda ni wapi? Ni Mwanza, yes. Kuta praise team wanakaa madhabahuni. Dada mmoja mwanzo mwisho, utafikiri mgonjwa wa nini, pumu. Amejifunika kikoi kuanzia huku kimeshuka huko. Naweza vipi yule, mbona anachafua madhabahu? Na kavaa kimini leo. Kapiga kimini leo. Akikaa hivi ni hatari. Vaa nguo ndefu na isibane. Kama una tabia kuvaa nguo fupi, ukitoka ibadani umeenda nyumbani kwenu, badili, nenda kavae nguo zako fupi huko mtaani, kama unaona moyo wako unakuridhisha. Lakini unapokuja nyumbani mwa Bwana kama kiongozi wa ibada ya kusifu na kuabudu, ili usilete ajali kwenye ibada, watu wengine nakuambia nyinyi viongozi wa sifu, fumba macho, mtu hafumbi. Kwa nini? Ameangalia, ameona dada kavaa nguo imebana yule. Anaangalia figa. Sema watu hawako kiroho hawa, kumbe wewe ndio unatufanya tusiwe kiroho. Unavaa nguo zinabana mpaka nguo ya ndani inaonekana, alafu unakuja madhabahuni kumwimbia Bwana, unategemea roho ashuke. Hapana. Halafu miaka 13 ya moto wa uamsho unasimama, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hata wanaovaa nguo za kubana wanamtaka Bwana na nguvu zake. Tunalipeleka wapi kanisa hili la Tanzania Assemblies of God? Kama watu ambao tunakaa karibu na uwepo wa Mungu, lazima tumfananie Mungu jinsi alivyo. Mtu mwingine anakuambia eti mwili huu unaishia kwenye mavumbi.
Mwili hauokoki bwana, inaokoka roho. Haya, litoe ili roho liende kuabudu, afu mwili libakishe nyumbani. Kwa nini unakuja na mwili wako hapa? Uache nyumbani, njoo na roho, ongoza ibada. Haleluya, haleluya. Roho Mtakatifu akuongoze. Mtu mwenye roho kabla hajatoka mlangoni, sio kwamba kioo chake cha kwanza ni Roho Mtakatifu. Kioo cha pili ndio kile ambacho unakiweka pale ukutani unajiangalia. Kioo cha tatu ni mke wake au mume kama ameolewa. Sasa wengi wetu vioo vyetu ni vile vya ukutani tu. Kioo cha Roho Mtakatifu hakipo. Tunaleta ajali kwenye ibada. Watu hawakutani na Mungu, wanakutana na sisi viongozi wa sifa na kuabudu kwa muonekano wetu jinsi ulivyo mbele zao. Mungu asifiwe sana. Nimalizie kipengele cha mwisho. Kwaya nyumbani mwa Mungu. Nimeona si busara niondoke bila kuwagusa wanakwaya.